Ukifika kwenye sekta ya rushwa, rushwa ina mambo mengi. Ukiachia mbali mambo ya mkono mrefu na nini na nini, lakini kuna mambo ya rushwa yapo kwenye jamii watu hayajui. Unakuta mtu ana mwanamke mnene lakini anamtaka mtu mwembamba, hiyo ni rushwa. Unalijua hilo? Hiyo ni rushwa kubwa sana. Kwanza subiri kwanza nimpigie kiposongo wangu. Subiri kwanza. Huyu naye sijui. Nataka nimpe taarifa za leo uzinduzi.
Okay. Aweka mic hapo.
Sepesha rushwa. Halo. We kiposongo.
Subiri mwenye kikao, subiri, subiri, subiri.
We mgonjwa nini? Nataka nikupe mambo ya rushwa leo. Watu leo tumezindua sepesha rushwa. Unaijua wewe?
Sasa.
Eh?
Umesikia nakwambia nipo kwenye kikao nitakupigia subiri dakika 2.
Kama mwendawazimu. Hii issue ngumu nakwambia wewe. Lo.
Bibi, una hela bando hapo?
Asubutu.
Sasa mambo si ndo kama hayo bwana.
We. Ha. Ndio kwenye kikao.
Wewe si nimekwambia usirudi Mtwara mpaka msimu wa korosho uishe.
Haki ya Mungu. Hii kweli rushwa.
Sikiliza.
Sasa ndio umefanya nini?
Mkono mtupu haulambi bwana. Twende bwana.
Ba shoferi yule. Yaani amepewa rushwa ya mapenzi hivi hivi. Ha! Rushwa ya ubongo. Yaani analazimisha ubongo wa mapenzi. Jamani watu wameonga. Yaani umemchukua bibi umemwacha babu hapa. Asubutu.
Naitwa Bibi Msumi, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa TAKUKURU Kinondoni, na leo tulikuwa hapa katika hoteli ya Kebis Mwenge tukiwa na taasisi ya kijamii inayoitwa Anti-Corruption Voices katika kuzindua kampeni yao inayojulikana kama Sepesha Rushwa. Kampeni hii ina nia ya kuhakikisha kwamba inatokomeza rushwa katika nyanja zote kwa kutumia platform ya mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii. Kutakuwa kuna hiyo hashtag inayoendelea ya Sepesha Rushwa, na sisi kama TAKUKURU ambao tuna dhamana serikalini ya kuzuia na kupambana na rushwa, tuko tayari kufanya kazi na taasisi hii na program zao akishazileta kwetu, tutashirikiana kwa pamoja kwenda kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kufikia lengo la pamoja ambao ni kutokomeza rushwa ndani ya Tanzania, kuhakikisha mwananchi anapata huduma za kijamii kwa vile anavyostahili na kuhakikisha hakuna malalamiko wala manung'uniko wakati wa utoaji rushwa na upatikanaji wa haki.
Sawa. Kwa nyie ambao mko kwenye dawati la haki, labda mnajua mmepambana sana na mambo ya rushwa. Shida inakuwa wapi mnavyohisi nyie mpaka hili tatizo linaendelea kuwa kubwa sana kwa nchi yetu?
Pamoja na mambo mengine mengi sana, mojawapo pia ni watu kuto kufikiwa na elimu ya kujua hili zuri, hili baya, hii ni rushwa na rushwa aina gani. Kwa sababu rushwa sio tu ile hongo ambayo tunaiona mmoja akatoa nyingine kapokea. Kuna rushwa za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo pale tunapokuwa tumeweka program za uelimishaji, tunakuwa tunaweza kufafanua zaidi ni vitu gani rushwa za katika mikataba, za katika maajira, za katika mikataba mikubwa ambayo inasimamia fedha za miradi ya maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo hiyo ni elimu kwanza, afu kutoka hapo ni badiliko la tabia na mtu kupata ule uzalendo ndani ya moyo wake, kujua kwamba nina mipaka yangu ya kazi, hiki ndicho ninachotakiwa kufanya na hichi ndicho ninachostahili kumhudumia mwananchi anapofika ofisini kwangu. Kwa hiyo tunasema ile kubadilisha tabia, mindset transformation.
Na hii taasisi ambayo imezinduliwa leo, nyie mmefikia wapi kupambana na swala la rushwa?
Sisi tunaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali za television, za redio, na sasa hivi pia tunashirikiana na Chama cha Scout Tanzania kutoa elimu. Tuna kampeni yetu ya TAKUKURU inayotembea ambao tunaenda katika kila kata kutoa elimu kwa zile kamati za maendeleo ya kata. Tunaenda kwenye vituo vya afya na zahanati, na pia tunaenda kwenye sehemu za wazi kama kwenye masoko na kwenye minada, ili kuwapa watu elimu wajue nini maana ya rushwa, pia wawe tayari kutoa taarifa kwa kutumia namba yetu ya simu 113. Wawe na ujasiri wa kuweza kutumia namba hiyo ya simu kutoa taarifa, kutumia tu kwa simu ya mkononi. Pia tuna application yetu tunaita TAKUKURU app ambayo mtu anaweza kudownload kwenye simu yake janja, alafu anaweza akarekodi tukio la rushwa aidha kwa sauti au video au akachukua picha na akarusha. Basi tukapata sisi, basi hiyo itakuwa ni njia nyepesi zaidi ya sisi kupata taarifa zile na kuweza kuzifanyia kazi.
Labda nyie kama dawati, ni sehemu gani ambayo imeathiriwa sana na mambo ya rushwa?
Kila sehemu. Hakuna useme sehemu hii, kwa sababu inaweza ikatokea na majira yaliyokuwepo. Kuna wakati kama labda wakati wa kuandikisha shule utasema labda mashuleni zaidi, kumbe ni kipindi cha kuandikisha shule. Kuna wakati utasema labda kwenye siasa, kwa sababu kipindi hicho ni cha uchaguzi. Kuna wakati itakuwa labda kama wakati ule ilivyokuwa wakati wa kuandikisha namba za simu kuzisajili, utasema labda taasisi hii ndio, lakini inategemea. Kwa hiyo kila sehemu sisi tunaenda na tunapambana na rushwa, kwa sababu tunaamini hata hiyo taasisi ambayo inaonekana ni iko chini sana katika malalamiko, huwezi kujua anayeathirika anaathirika kiasi gani. Kwa hiyo sisi tunasema we leave no stone unturned. Kila sehemu tunafika na tunaipa msimamo ule ule kama ambavyo taasisi nyingine ambazo zinajulikana zaidi kwa wananchi kwenye masuala ya rushwa.
Asante sana mgeni.
Reytox ni mtangazaji na vile vile nina kipindi cha Talk with Reytox. Lakini leo nipo kama balozi wa Anti-Corruption Voices. Kwa hiyo leo tumezindua hii kampeni yetu ya Sepesha Rushwa. Kwa hiyo kwanza nina furaha because inaendana na goals zangu kwenye maisha. Napenda kuwapa watu haki. Hata kipindi changu cha Talk with Reytox ni kipindi ambacho kinahoji watu ambao wamepitia changamoto, wanaonewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaendana na hii kampeni. Kwa hiyo mimi through my plan is through kipindi changu cha Talk with Reytox nitakuwa nina pia paza sauti, ninahoji watu ambao wamepitia corruption, hivyo rushwa ina take place, wameonewa haki. Kwa hiyo naamini pia kwenye through kipindi changu itasaidia, lakini vile vile mimi binafsi nina NGO yangu ya Pevuka Hub. Kwa hiyo naamini through hiyo NGO ya Pevuka Hub naendaga tu mashule, naongea na wanafunzi kuhusu kwa nini wanaacha shule. Kwa hiyo naamini kwamba wanafunzi ndio watu sahihi kuongea nao. Kwa hiyo through my NGO ambayo ya kwangu binafsi Pevuka, nitakuwa naenda huko mashuleni pia nawafundisha kuhusu rushwa na jinsi gani ya kuongea wasikae kimya.
Okay. Ushawahi kutana na tatizo la rushwa labda ukiwa kama binti? Na uliface na ulihandle vipi?
Yes. Sasa rushwa ipo aina nyingi.
Tajie moja.
Ipo aina nyingi. Majuzi kati kama nilivyosema kwenye speech yangu awali, majuzi kati nilikutana na rushwa nilipopata ile changamoto nilivyokuwa kule ndani.
Ah, okay.
Yes, rushwa
Ya nini? Ya nini? Ya ngono, ya hela.
ya kule. Sasa hapana, kule Central sio ya ngono. Ehe, rushwa hizi nyingine.
Ah, okay, za hela.
Ehe, za hela.
Kalipa.
Hapana. Sikulipa, hatukulipa. Kwa hiyo hiyo ya pembeni hapana.
Hiyo kweli.
Lakini tunaenda kwenye rushwa, obviously rushwa hizi za ngono zipo especially makazini. Yes, kwenye mataasisi tofauti ishatokea.
Isha kutokea mara nyingi. Unahandle vipi?
Una handle vipi?
Unapambana vipi?
Una let go kwa using, you have to be very smart because boss ni boss.
Okay.
Kwa hiyo itabidi let go kwa kama yani unamuonyesha yani kwamba I'm interested, lakini sasa wewe ni boss wangu, it will not be well. Unajua ukisha mix mapenzi na kazi hayaendi. Kwa hiyo una let go in a very smart way ili isikuharibie.
Iwe kweli lakini. Iwe kweli.
Kweli kabisa. Kabisa, yes. Kwa hiyo tunakuombeni mtusaidie kupaza sauti, tusepeshe rushwa. Rushwa haifai na rushwa inaharibu vitu vingi sana.
Asante.
Asante, nashukuru.
Naitwa MC Rayvany. Kwa heshima na taadhima sana kwa niaba ya waasisi wa taasisi hii ya Anti-Corruption Voices, leo hii tunakutana katika ukumbi wa Kebby's Hotel hapa Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya Sepesha Rushwa. Kampeni hii tunakwenda kuifanya katika mitandao yote ya kijamii na ni kampeni ambayo tutaifanya kwa mikoa mitatu Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha. Lengo letu ni kwenda kujenga uwezo, kuwaelimisha wananchi hasa vijana kuweza kuisepesha rushwa. Tunaiona rushwa kama tabia. Kwa jambo la msingi la kuanza nayo ni kubadilisha tabia kwa vijana, kwa watoto na kwa watu wazima, ili swala la rushwa liweze kutokomezwa kabisa. Tunao uwezo wa kuizuia rushwa kama wananchi, kama raia wa kawaida, kwa sababu rushwa tunaiona kila siku katika maisha ya kila siku na ina madhara makubwa, inasababisha vifo na miradi mikubwa ya maendeleo nchini hayaendelei, lakini tunashuhudia kama wananchi. Sisi kama wananchi, kama vijana, kama raia wa Kitanzania, kwa dhati kabisa tumedhamiria kushirikiana na serikali kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili tuweze kuidhibiti na kuitokomeza rushwa kwa hashtag ya Sepesha Rushwa. Hilo ndilo tulilonalo leo. Tunao mabalozi zaidi ya 230 Tanzania, na leo walioko humu ndani ni wachache tu kati ya wale wengi ambao wako tayari na wamejitolea kwa dhati ya mioyo yao kabisa kwa ajili ya kupambana na tatizo hili la rushwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari, na ninyi ni sehemu ya kushirikiana na sisi kama taasisi kwa ajili ya kuisepesha rushwa Tanzania.